Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu amma ba'd. Kwa jina maarufu naitwa Imamu Bizimana Hassan Mudrik. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunajifunza pamoja dawa inaitwa Rumande. Tunajifunza inafanya kazi gani na ina faida gani kwa sisi. Kwa hiyo mafunzo yetu kwa leo insha Allah tunamkaribisha shekhe wetu Imamu Amuri aliye kwa jina maarufu Dr. Shemela. Dr. Shemela, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unaweza ukatufasiria Rumande inatibu nini?
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwa ujumla, inshallah katika siku ya leo kama mwenzangu alivyonikaribisha hapa, kwanza nashukuru sana kwa kuwa mashallah tabarakallah. Leo tunataka tujifunze nini maana ya Rumande. Rumande watu wengi katika nchi tofauti na mikoa tofauti, haswa tena kwa hapa kwetu Burundi, wanazoea kuwa ni maji ya kawaida, lakini kwa haswa tena kwa wale Waislamu, Mwenyezi Mungu ametupa kabisa maji haya akasema, wa huwa alladhi anzala minas samai ma minha sharabu wa minhum shajar tasimun. Ni maji ambayo yanaanguka kwenye miti tofauti tofauti, mikaratusi, mahole na haya pia majani yanayotembelea chini. Haya yanayotembelea chini Mwenyezi Mungu aliyataja ndani ya Qur'an akasema, wa shajar wama yasjudani. Kwa hiyo faida yake ni faida adhima, ni faida kubwa sana. Mfano kwa mtu ambaye nuru ya macho imepotea, anaweza kuwa anapaka katika uso wake asubuhi. Asubuhi ndio maji haya yanapatikana, wakati wa kipwa, wakati mvua hainyeshi, ndiyo inakuwa ni maji mazuri sana, kwa sababu ukichukua wakati mvua inanyesha, yawezekana ni mvua ilinyesha. Kwa hiyo maji haya ni mazuri sana ikiwa utakuwa na chombo ama mkono wako unakuwa unapaka kila asubuhi. Kwa wale walimaji, pia hata wale ambao wanafanya kazi zao tofauti tofauti, kama nuru yako ya uso imepotea. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, kwa wale, kuna mtu ambaye hana uwezo wa kuona mbali, hana uwezo wa kuona mbali, ila karibu anaona, hata kusoma inakuwa ni shida kwake. Kwa anaweza kutumia maji haya, atakuwa amejipatia faida adhima, faida kubwa sana. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu, kwa wale ambao wana chunusi usoni zimejaa, anaweza akachukua maji haya, kama atapata mengi, atachanganya na majani ya kawaida yale ambao wanapikia kwenye chai, kwa sababu hatukupadika kupata yale majani, tungekuonesha wanafanyaje. Kwa hiyo unakuwa unachanganya asubuhi, unakuwa unapaka. Kumbuka maji hayo utayachemsha kidogo, kwa yale zile chunusi zitakuwa zimeondoka kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Pia wale ambao uso wao hauna nuru, yani umejaa manuksi, kwa hiyo hata akimtizama mtu anaona kama vile anamtukana, anaweza katumia maji haya kwa kunawa. Kwa maji haya yana faida kubwa sana, kubwa sana, hadi kwenye mwili kabisa, kwenye mikono, mwili kabisa utalainika kwa uwezo wa Allah kutumia maji haya. Ni maji ambayo Mwenyezi Mungu anatuletea. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ni kwamba video yetu itakuwa imeishia hapa kwa faida. Tumeishia ni faida kubwa sana, ila faida ziko nyingi sana. Kama mawasiliano zaidi unaweza kututafuta kwenye namba zinazopita hapo kwenye skrini ili tukuelekeze namna gani unaweza ukafanya maji haya yakaweza kukupendeza. Usisahau kusubscribe na kushare na kucomment ili masomo yanayotoka hapo ama video inayotoka hapo uwe wa kwanza kuweza kuipata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.